Na ripoti kutoka Kihonda kwa Chambo, manispaa ya Morogoro, barabara kuu ya Morogoro Dodoma, ambapo katika eneo hili leo imetokea ajali ya lori la mizigo kuteketea kwa moto katika eneo hili. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hili, wanasema gari hili lilikuwa kitokea uelekeo wa Dodoma kuelekea uelekeo wa Morogoro mjini, na lilipofika katika eneo hili ikapakia mizigo mbalimbali ikiwemo nyanya pamoja na nyasi kavu, na baada ya muda ndipo moto ukazuka ambao bado chanzo chake hakijafahamika. Kutoka hapa katika eneo hili, hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Hii gari imekuja hapa toka mchana kwenye muda wa saa 8 hivi. Tulikuwa tumekaa pale nje. Kwa hiyo ilikuwa imekuja kupakia nini? Nyasi zilizokauka. Imefika hapa amepaki gari, amepata chakula, baadaye akawa ametafuta watu wa kumsaidia kupandisha hizo nyasi hapo juu. Kwa hiyo baada ya hapo mmoja wao sasa kati ya wale waliokuwa ameleta wamsaidie, akawa anavuta sigara. Kwa hivyo anavuta ile sigara akawa ametupa nini? Ile sigara pale chini. Moto ukashika kuanzia chini. Kwa amekuja kutamaki nini kinaendelea, unajua upepo ulivyo sasa hivi, upepo ukawa umeshapiga maeneo haya huko. Kwa hiyo wakawa wanajitahidi kuzima moto, wamekimbilia maji kule kwenye kindoo kuzima, lakini ndio hivyo. Hamna msaada wote uliopata.
Kupita hapa mchana, hii gari nayo ilikuwepo hapa. Sasa jioni hii hapa moto tumeona moto uko unawaka, na dereva tukauliza dereva yuko wapi, tukaambiwa yupo msikitini anaswali. Kwa tukio tuliona hapa ni ajali ya moto, majani yalikuwa yapo kwenye gari na moto ukawa umewaka.
Ambapo tulipata taarifa kwamba kuna gari trela ambayo ilikuwa ni kichanja ambayo imebeba na trela nyingine juu ambayo ipo mtaa wa Chambo inateketea kwa moto. Kwa hiyo jeshi la zimamoto na uokoaji pamoja na wapiganaji tuliweza kufika eneo la tukio ambapo tulikuta moto huo unaendelea kuwaka, ambapo pamoja na wapiganaji na raia ambao walikuwepo hapo, tukishirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji tuliweza kudhibiti moto huo na kupambana na moto huo. Changamoto kubwa ambayo ilitokea ni utoaji wa taarifa. Taarifa zilikuwa zimetolewa, ziko late, zimechelewa sana. Ndio mpaka tumefika tumekuta gari nzima imeshateketea. Na hii gari namba T 307 DSV ambayo ilikuwa imepaki hapa na ilikuwa imepakia nyanya kama mnavyoona nyanya, ambapo mpaka sasa hivi hatujui kwa inaenda wapi au inatoka wapi, ila ilikuwa imepaki hapa. Na kama unavyoona nyanya pamoja na hizo tenga ambazo zilikuwa zimepakiwa zimeweza kuungua zote. Mpaka sasa hivi kuhusiana na chanzo cha moto huu, kwa taarifa za awali bado uchunguzi unaendelea ili kuweza kujua kwamba huu moto umesababishwa na nini.